Mimi naitwa Dr. Fazi, ni kiongozi wa T-Motion, lebo ya kwanza MESHAMAZING.
Ndio. Sawa, okay.
Mbele yangu pale kuna anaweza kujitambulisha mwenyewe.
Mimi naitwa Mary Charles, ndugu yake Meshack,
Okay. Okay.
Jitambulisha na cheo bwana.
Alikuwa hataki kujitambulisha na cheo madam.
meneja wake kwa upande wa kampeni.
Meneja wake upande wa kampeni. Sawa, nashukuru sana. Karibuni sana. Nilipata ujumbe kutoka kwa Brother Robert hapa kwa Bwana Meshack ana chochote kitu mrejesho kwa jamii.
Yeah.
Kwanza nilishukuru sana kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo kwenye jamii ni muhimu sana kurudisha fadhila kwa jamii, kurudisha kile chochote kwa jamii.
Yeah.
Pale unapopata kidogo, basi jamii ukiikumbuka na yenyewe inakuwa ni jambo la busara sana. Kwa hiyo aliponiambia Brother Robert na mimi nilishukuru. Akaniambia na una changamoto gani? Nikamwambia changamoto nilizokuwa nazo kwenye ofisi, kwa sababu jengo nadhani wewe unalifahamu lilivyokuwa.
Ni kweli.
Kwa nguvu ya halmashauri na wadau limeweza kufika hapa tulipofikia. Lakini sasa nikana changamoto mbili kama zimebaki, ilikuwa ni issue ya ni weke tiles jengo zima pamoja na samani za ofisi.
Sawa.
Kuna samani za ofisi at least huko kidogo kuna samani za ofisi zimekaa vizuri, lakini samani za ofisi zile nyingine haziendani na jengo sasa hivi. Kwa hiyo nikamwambia kuna vitu viwili vya kuweza kufanya.
Sawa sawa.
Kwa kama ataweza kutusaidia katika kimoja katika hicho itakuwa vizuri zaidi.
Ndio.
Akaniambia basi wewe unaona lipi? Nikamwambia mimi naona nikipata tiles nikiweka basi nitashukuru zaidi. Au popote pale yeye atakapokuwa ameweza kuguswa basi kitakuwa mchango mzuri zaidi. Nikaweza kumtumia mchanganuo ule, bwana, vitu unavyohitaji ni hivi. Lakini nikasema pale ambapo yeye nguvu yake itakapofikia mimi nitashukuru. Yeye kwake anaweza kuona ni kidogo chochote anachokileta, lakini kwetu sisi ikawa ni kikubwa zaidi, kwa sababu sio watu wote wanaokumbuka nyumbani.
Kweli.
Mm.
Alikuwa na hela zake, ana chochote alichokuwa nacho, angeweza kufanya mambo yake mengi, kwani ana ndugu wanahitaji wapo, ana jamaa, ana marafiki, anaweza kufanya chochote anachofanya na hela zake, lakini akakikumbuka jamii, hususan kwamba ofisi yake ya serikali hapa ya kata.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza kukaribisha Bwana Meshack, karibu sana, jisikie uko nyumbani.
Asante sana. Mwenyewe nimefurahi pia kufika tena hapa nyumbani, sababu ndo mitaa iliyonilea na ndo kila kitu, ushindi wote nimepata kwa kupitia ndugu zangu wa Mbeya ambao ndo hapa nyumbani, kwa sababu wao walianza kusupport nikiwa toka kipindi hicho. Kwa hiyo siwezi nikasema niweze kusahau au niweze nisikumbuke nilikotokea. Hapana, hapa ni nyumbani na ndo nilipotokea. Kwa hiyo nikaona hapana, ngoja nije niangalie nini ambacho naweza nikachangia walau hata kidogo, maana pia ndio naweza nikasema nimepata hela, lakini si nyingi sana, lakini kitu kidogo tu ambacho naweza nikakichangia huenda kikaweka maana mbele za Mungu, machoni kwa Mungu mwenyewe, lakini hata jamii yake. Yeah.
Sawa. Endelea kuongea bwana.
Madam, kama as a manager ndugu, kama unaweza kuongea chochote na
Sisi tunatoa tu shukrani zetu kwa wananchi wote, kama hivyo tumeleta kitu kidogo. Yeah, kidogo tu kama hivyo.
ni kidogo kwa machoni, lakini katika imani, kwa sababu tunasema mtu alikuwa anaweza akafanya mambo yake mengine, lakini kakumbuka. Kwa hiyo ni kikubwa kwetu, kwa sababu hata tulivyoanza sisi hapa hatukuanza hivyo, hapana, tumefanya mambo ni kidogo kidogo yanaweza kufanikisha hapa tulipofika. Kwa kushirikiana halmashauri na wadau, basi ofisi yetu imeweza kufika hapa ilipofikia.
Yeah. Kwa hiyo tulichokipata ni nchi. Wanajamii wengi wa Tanzania sisi ni maskini, kwa hiyo tunachangiana umaskini wetu, japo tumeshapanda uchumi wa kati,
Sahihi.
Yeah.
lakini bado ndio hivyo tunaendelea kupambana, kwa hiyo tunagawana.
Bwana, mimi niweze kushukuru sana kwa hiki ambacho umekitoa. Basi nadhani mrejesho ukija next time ukisema unapita bwana kata ya Nzovwe kwa ofisini hapa, utaona pale tulikofanya.
Nashukuru. Ah,
Kwa hiyo kwa niaba na kipokea hiki kwa niaba ya mkurugenzi, kwa sababu niko kata ya Nzovwe kama afisa mtendaji wa kata ya Nzovwe na mwakilisha mkurugenzi kwenye kila shughuli zote za halmashauri. Kwa hiyo hiki nakipokea pia kwa niaba ya mkurugenzi.
sawa sawa. Nashukuru sana.
Nashukuru sana Bwana Meshack, Mungu akujalie sana.
Nashukuru sana.
Sasa salimia hapo bwana. Kwa jina lako bwana limekuwa kubwa na kupa ukurasa.
Sasa uweze kuchafua. Andika
Ah, okay.
Mm.
kurasa wote huu hapa, kama hapa mfano unaweza ukaona hapa viongozi wakija, unaona bwana Albert Chalamila alichafua ukurasa wote.
Ah, okay, sawa sawa.
Kwa hiyo
Tarehe ngapi leo? Sijui tarehe
Tarehe 10 na
utaandika tarehe
Tarehe 20 leo.
20.
chini, tarehe 20.
20.
Rudisha siku nyuma.
Mwezi wa 9
Mm.
2020.
Zie BSS nini nini,
Mm.
Okay.
lazima weke kumbukumbu wina BSS.
BSS naye
Nadhani tumeweza bosi. Kuna kingine?
Hujapiga sahihi mzee.
sasa hiyo hujaweka.
Mbona haraka?
Sawa sawa.
Basi mimi niweze kuwashukuru sana Brother Robert kwa hili ambalo mmelifanya.
Naam.
Mimi sina cha ziada. Mungu akuzidishie pale ulipopunguza akapaongeza. Nadhani sio vijana wote ambao tunakumbuka nyumbani.
Mm.
Wapo watu mjini wamefanikiwa, lakini hata nyumbani kwao ukienda ni aibu. Siku anapatwa na matatizo, unakuta unafika mtu kwao unakuwa ni aibu.
Kweli.
Kwa hiyo kila kukumbuka nyumbani, Bwana Meshack, Mungu akuzidishie pale ulipopunguza, basi akapaongeza. Mimi sina zaidi ya kusema asanteni sana.
Nashukuru sana. Amina.
Asante, tunashukuru pia.
Asante.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Asante. Eh. Eh.
Simu hii jamani.
Asante.
Mtaalamu. Huko kumbe ofisini leo.
Nani anakunyima msosi?
Awe anatuambia. Sasa awe anatuambia. Wewe sio mimi mwenyewe.
Basi haina shida.
Awe anasema.
Nani anakunyima msosi?
Behind the scene camera Promise Cobra.